Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nimetumwa na Mungu ili nikusaidie kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Unapomtafuta Mungu, unapotaka kufanya Mungu aonekane kwenye maisha yako, na unapotaka kumfanya Yesu Kristo awe rafiki yako kipenzi. Kuna watu hapa duniani tunapomwendea Mungu tunaenda ni kama mtu anaongea mtu na hakimu. Hapana, Mungu siyo hakimu. Anaweza awe hakimu kwa upande mwingine kwa wale ambao hawafanyi mapenzi yake, lakini pia kwa wewe ambaye unamtaka Mungu kufanya jambo fulani kwenye maisha yako, unamhitaji umwendee kama baba. Yesu Kristo umwendee kama rafiki. Roho Mtakatifu mwendee kama msaidizi. Nikiwa na maana gani? Unapoamka asubuhi tu, kabla ya kuongea na mke wako, watoto wako, familia yako au chochote kile, kwanza sema shikamoo baba yangu wa mbinguni, nakupenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Shikamoo Bwana wangu Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sina Bwana mwingine, ninakupenda mno. Mwambie rafiki yangu Roho Mtakatifu, shikamoo, I love you so much, nakupenda sana, sina rafiki mwingine zaidi yako. Baada ya salamu, hakikisha unaomba sala ya Bwana. Sali Baba yetu uliye mbinguni mara tatu. Sala ya Baba yetu mara tatu, mara saba au mara tisa, inategemea wewe una muda upi kwa kuzungumza na Mungu wako, au Roho wa Mungu amekuambia nini ndani yako. Umejisikia kuomba mara ngapi? Mara tatu. Namba 3 ni namba ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Namba 7 ni namba ya kupumzika, ambapo Mungu alipumzika baada ya kufanya kazi ya uumbaji kwa siku 6. Namba 9 ni namba ya ukamilifu, ndipo Yesu Kristo alikata roho, lakini pia ndipo mimba inazaliwa. Lakini pia namba 9 ni namba ya sala. Petro, Yakobo na Yohana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3 walikuwa wakipanda hekaluni kusali sala ya kusali muda wa saa 9. Kornelio sala zake zilijibiwa saa 9. Hayo ni mambo ya msingi. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua unapomwendea Mungu ila asubuhi na mapema, baada nimesema kwanza unamsalimia, baada ya hapo unasali sala ya Bwana. Kinachofuata ni kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyokutendea. Watu wengi tunakimbilia kumwomba, watu wengi tunakimbilia kukemea shetani, watu wengi tunakimbilia kuomba rehema, lakini lazima tushukuru. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 100 kinasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Kwa kama una wimbo wa kusifu na kuabudu utumie. Kama unaweza kumsifu kwa kinywa chako, msifu. Kama una kinubi, una zeze, una filimbi, una makofi, msifu, mtukuze Yesu Kristo. Baada ya hapo, namba 4, hakikisha unaomba rehema. Kabla ya kuomba rehema, samehe wote waliokukosea. Mwambie Mungu na wasamehe wote. Unawataja majina unaowajua na ambao hauwajui, na unamaanisha kweli kutoka ndani. Kwa sababu kutamka mbele ya Mungu kwamba namsamehe mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, lakini ndani ya moyo hujawaachilia, na baadaye unaenda kuwachukia au kuzidi kuwabeba, unakuwa hujafanya chochote na hakuna matokeo yoyote utakayoyaona. Baada ya kumaliza kuwasamehe, na wewe omba rehema. Mwambie Yesu akusamehe. Mwambie Yesu akusamehe, maana wewe ni mwenye dhambi. Akusamehe, maana wewe sio mkamilifu. Akusamehe, maana wewe unagafirika. Akusamehe. Lakini ukiwa unamwomba akusamehe, jitahidi na hakikisha yale ambayo Mungu umemwomba akusamehe usiyarudie tena. Kuna maisha ya Wakristo yanabaki njia panda kwa sababu wanapokuwa wameomba, wamesamehe, hawaachilii. Au wanapoomba kusamehewa, ina maana hawataki wao kusamehe. Lakini maandiko yanasema, tukisoma kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15, anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyewe Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yao. Baada ya hapo, anza kuombea baraka maadui zako, waombee baraka, wabariki majirani zako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, wewe mwenyewe, familia yako.
Omba baraka kwa ajili ya viongozi, omba baraka kwa ajili ya wakulima, wafanya biashara, wafanya kazi. Hiyo yote inakusaidia nini? Inakusaidia kwamba unapowatanguliza wenzako, na wewe Mungu anatanguliza mahitaji yako. Maisha na safari yako hautakiwi kupambana sana kujiombea wewe zaidi, kwa sababu Mungu anajua nia yako. Ila unapowaombea wengine, Mungu anakuona ni mtu mwenye upendo. Maana sheria kuu mbili ambazo Yesu Kristo alitoa ni kumpenda Mungu wetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, na kuwapenda majirani kama nafsi zetu. Sasa maisha na safari yako, unapojikuta kwamba haujafika ile level, hujafika ile level, hujafika ile level ya kuwatanguliza wengine kwenye maombi, ina maana bado una weakness kwenye maombi. Baada ya kumaliza kuwatanguliza wenzako, tamka kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo unachotaka kitokee. Fungua mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Ruhusu malaika wa Bwana, malaika Mikaeli, malaika Gabriel, malaika Rafael, malaika Rita na malaika na jeshi lote la mbinguni lifunguke. Ungana na wazee 24, ungana na wenye uhai wanne, ungana na jeshi la watakatifu wote wa mbinguni, wakina Musa, wakina Petro, lakini ungana nao kwa jina la Yesu. Maana wale watu huwezi ukawaomba, watakatifu huwezi ukawaomba, malaika huwezi ukawaomba, maana jina pekee ambalo tumepewa la kuombea ni jina la Yesu. Kwa kama unataka malaika akusaidie, malaika Mikaeli labda akufungue, omba kwa jina la Yesu Kristo. Naomba agiza malaika wako dakika hii, malaika Mikaeli anisaidie, anifungue. Labda malaika wa uponyaji Rafael akuponye. Labda malaika wa taarifa njema kutoka kwa Mungu alete taarifa juu ya maisha yako, Gabriel. Kwa kuna vitu kwenye maisha unapojua kanuni hapa duniani, utaomba maombi yanayoleta majawabu 100%. Baada ya kuinteract na ulimwengu wa roho kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye kiti cha enzi kabisa, baada ya hapo mshukuru Yesu Kristo. Mwambie asante kwa kuwa nimepokea, asante kwa kuwa nimejibiwa. Sasa kwenye kuinteract na hao malaika unatamka unachotaka. Unataka uponyaji, malaika wa uponyaji ataingilia kati. Unataka ushindi, malaika wa ushindi. Unataka kazi, unataka madeni yaishe, unataka kansa iyeyuke, unataka uvimbe uyeyuke, unataka ukimwi uyeyuke, unataka hasara iondoke, unataka madeni yalipwe kirahisi. Unataka nini kwenye maisha? Tamka kulingana na neno, maana maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 107:20 anakwambia Mungu hulituma neno lake na huwaponya wote. Kwa hiyo haya yote nakufundisha ili ujue kwamba Mungu wa mbinguni anakupenda. Mungu wa mbinguni anataka kubariki. Mungu wa mbinguni ni mshindi zaidi ya washindi, na Mungu wa mbinguni anabariki. Maisha yako anza kuamini utukufu wake. Maisha yako anza kuamini baraka zake. Maisha yako anza kuamini ushindi wake. Maisha yako anza kuamini kile Mungu anachosema. Na mwisho kabisa nimesema shukuru. Unapomshukuru Mungu na kuamini umepokea yamekuwa ya kwako, ndipo yanatokea. Kwa hiyo watu wa Mungu wana pasenti 100% kujibiwa kuliko watu wa dunia. Kwa sababu gani? Wewe mtu wa Mungu unapokea kabla ya kupokea, unajibiwa kabla ya kujibiwa, unastawi kabla ya kustawi. Kwa hiyo unachohitaji ni kuamini, na kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa anayeamini yote yanawezekana. Sasa kama kwa anayeamini yote yanawezekana, kwa nini leo usitafute kuamini tu? Na kuamini kunatokeaje? Imani huja kwa kusikia tu. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linasemaje? Yesu akawaponya wote. Na wewe unapoamini kwamba nimepona na mimi, ndugu, unapona hapo hapo. Unachohitaji ni moyo wako kutokuwa na mashaka, kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na maswali. Maswali ndani ya mioyo ya Wakristo imewatengeneza kuwa ni watu wasiotembea na majibu ya Kristo kwenye maisha yao. Watu wengi tunajifanya tunamjua Kristo, tumeokoka, lakini hatupati matokeo ya Kristo kwenye maisha yetu. Hatupati matokeo kwa sababu tunajifanya kama tunaamini, lakini ndani ya maisha yetu bado tuna maswali, bado tuna wasiwasi, bado tuna mashaka, bado kuna vitu tumevishikilia ambavyo sio vya Yesu.
Sasa hayo yote yakijumlishwa yanatutenga na uwepo wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema watu wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wake. Leo nakuombea kwa Mungu, Mungu akupe neema ya kumjua Yesu, kumpenda Yesu, kumwamini Yesu ili upate matokeo leo kwa jina la Yesu. Leo kansa imeshayeyuka ndani yako, kukata tamaa kumeshayeyuka, ukimwi umeshayeyuka, uvimbe umeshayeyuka, homa imeshayeyuka, kila chochote kisicho cha kimungu na kila pando lisilopandwa na Mungu limeshanyolewa, limeshang'olewa kwenye maisha yako kama Mathayo 15:13 inavyosema. Leo natamka juu yako, umebarikiwa mjini na kijijini, umebarikiwa shambani na mjini, umebarikiwa kila mahali. Nyota yako imeshang'ara, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Kila zitakapokanyaga nyayo zako umepewa kumiliki na kufanikiwa. Kuanzia leo anza kumpenda Yesu na baraka za Mungu zitakuandama, na zimeshaanza kukuandama na zimesha kuandama kabisa. Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe baraka, Mungu akupe mafanikio, Mungu akuinue, uinuke na kuangaza maisha yako yote. Nimekubariki leo, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, angani na ardhini, na hakuna wa kulaani tena. In Jesus name. Amen. Shalom.